Kwa kilichotokea kwenye mechi ambayo ilitakiwa kupigwa Machi 8, ile haitakiwi kupita hivi hivi.
Ndio.
Inatakiwa iende na mtu. Yani ile inatakiwa iende na kichwa cha mtu yani.
Yaani haitakiwi iishe juu kwa juu.
Lile swala ni kubwa. Yani halitakiwi kuwa lipite kama hakuna kitu kilichotokea. Lazima kuna watu wawajibishwe. Si wamesema wao wanafanya uchunguzi? Waendelee kufanya huo uchunguzi wao, na sijajua kuna kitu gani kikubwa pale kilichotokea kiasi cha kufanya uchunguzi wa wiki nzima, kitu ambacho kipo wazi kiasi kile. Tuwape hiyo time. Haijalishi itakuwa time ya namna gani, lakini hatutegemei majibu rahisi kwenye hili. Yaani hatutegemei kwamba nyie mpo salama, mbona mnataka hivi? Basi hili swala liishe juu kwa juu. Hili swala linatakiwa lisiishe kwa njia rahisi kama hiyo. Yaani yaje majibu ambayo yanaendana na uzito wa tukio ambalo limefanyika pale. Kama kuna watu wamefanya hiyo mistake, wawajibike kulingana na uzito wa hilo kosa ambalo wamelifanya. Lakini kwa kusema tu kwamba mbona nyinyi mnakosea na huko anakosea, poa twendeni, hiyo kusema kweli kwa manufaa ya mpira wetu hiyo siungani nayo hata kidogo.
Na mimi nitaongezea kitu kimoja hapo.
Utakuongezea hapo hapo kabla tujakwenda kwa Anwar Bile.
Ya kidogo nitaongezea kitu.
Ehe, ndio.
CEO wa zamani wa Bayern Munich, Karl-Heinz Rummenigge, aliwahi kuwa na msemo wake mmoja akasema, unapokuwa rais wa FIFA unatakiwa kuhakikisha duka lako linakuwa safi muda wote.
Ndio.
Unatakiwa kuhakikisha mambo yote yanakwenda kwa usahihi. Alizungumzia vitu vitatu. Unatakiwa kuhakikisha mambo yanakwenda kwa usahihi. Unatakiwa kuhakikisha mtazamo wa watu ambao unawasimamia wanakuwa wanaona sifa nzuri kutoka kwako, lakini pia unatakiwa kuhakikisha kunakuwa kuna usafi kwenye namna ambavyo shirikisho lako linaendeshwa. Mimi msemo ule wa Karl-Heinz Rummenigge naweza nikauchukua nikauapply hata kwa viongozi wa mashirikisho yote ya mpira duniani, ukimtoa yule FIFA mwenyewe. Yaani hata hawa viongozi ambao wanaongoza mashirikisho ya yani mashirikisho ya nchi, pia unatakiwa usimamie vitu vitatu ili useme kwamba wewe unaongoza ligi ambayo inafanikiwa. Iangalie kwenye vitu vitatu. Je, kuna usawa? Kuna mambo yanafanywa kwa usahihi? Hilo moja. Pili, hadhira ambayo unaiongoza, mashabiki na wana mtazamo chanya kuhusu kile ambacho kinasimamiwa na wale ambao unawaongoza. Tatu, je, mahala ambapo unapaongoza pana usafi? Yani hatuwezi tukakuta makando kando mengine. Sasa kiuhalisia ukitizama mpaka hapa, kiukweli katika sifa tatu ambazo nimezitaja, walau sifa mbili nina uhakika kwenye hawa ambao wametakiwa kujiuzulu zinakosekana moja kwa moja.